Kazini, nikirudi tutaongea.
Unaenda kazini nini? Si unisikilize tu mara moja jamani.
Unataka nini?
Mtoto anataka kuwaona wanafunzi.
Mara moja.
A few moments later.
Mtoto shuleni.
Nimesema tuongozeni mbele.
Wewe unatuambia kwamba Tuelekeze kuna jambo gani?
Ongoza mbele kule. Nenda kule mbele kule. Unataka watu wasiwaone? Mke wangu. Njoo, njoo basi.
Umeoa mwalimu?
Kazi ipo leo. Mke wangu. Hawa hapa tayari nimeshakuletea.
Yaani usitaki hata kumuona.
Wewe toka hapo, usimkaze.
Mimi unataka kuniona?
Toka.
Shemeji mimi.
Toka, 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 toka.
Sio shemeji, ni mke wa mwalimu.
Wewe.
Wewe hebu fanya. Ah, na meno mabaya huyu jamaa.
Toka, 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 usimkaze waifu.
Mungu
Yaani ndo kabisa sijaendana na watu wembamba hata kidogo. Ah.
Wewe ondoka. Ondoka. Kwa hiyo mke wangu sasa.
Yaani kwani shuleni kwa wanafunzi ndo hao tu?
Hamna, wapo wengine.
Ah, mimi sasa nimechoka jamani. Naomba ukaniletee mwalimu mkuu.
Eh? Mke wangu. Mkazi.
Sawa.
Safi. Sasa nataka niende kazini nikawafundishe watoto.
Kwa na lile swala letu la mwalimu mkuu usisahau.
Hamna shida, atakuja. Nini tena mke wangu? Eh? Eh?
Mtoto anataka uoshe vyombo.
Nioshe vyombo. Ah, sawa. Basi sawa.
Mume wangu, mtoto anataka chaki.
Niambie mke wangu. Chaki?
Eh, chaki.
Chaki tu? Hilo limeisha. Nakuja sasa.
Hata ramani ya Tanzania ipo duara.
Ramani? Kanichukulie chaki ofisini kwa haraka.
Chaki zimeisha mwalimu.
Kwa nini zimeisha chaki?
Lakini mnatumia wenyewe.
Tunatumia sisi.
Si wewe, yaani nyinyi mnaandikia afu wanatuuliza sisi.
Kwa nini mko nje? Kwa nini mko nje muda wa vipindi?
Kwa sababu chaki zimeisha.
Chaki zimeisha. Chaki zikisha mnakuwa nje ya vipindi.
Yaani wewe tusikilize.
Ah, kamata chini. Kamata chini bana.
Mara moja. Mara moja, sikia, mara moja.
Yaani Kamata chini sasa hapa.
Mara moja, mara moja.
Halo, sasa amjambo. Sasa nimewa Halo, mimi naongea huku na nyie bado mnafanya vitu vyenu. Sasa nilikuwa nasema, halo wewe. Yaani wewe kwa nini unajitenga huko? Una kiburi, si ndio? Kaa chini. Sasa nimewaita hapa kama vijana wa shule. Sasa nataka mtoe ushauri. Tufanyeje ili kuzuia mimba kwa wanafunzi wa kike? Tushauriane jinsi gani tunaweza kuzuia watoto wa kike wasipate mimba wanapokuwepo shuleni.
Bwana Yesu asifiwe.
Halo. Ehe.
Ili wanawake wasipate mimba walikuwa na mfumo wanatumia vijiti. Sasa
Wanafunzi wa kike wa hapa shuleni. Maoni uwezi. Ehe.
Mimi nilikuwa naomba mwalimu, maafisa wawe wanatembelea kwenye shule, wawe wanawapatia elimu watoto wa kike, dada zetu.
Sawa. Maafisa afya, maafisa misitu kate. Mimi mwalimu nilikuwa naomba serikali iongeze walimu wa sayansi ili kuwapatia elimu dada zetu sana.
Sasa sayansi,
Yaani nyamaza kimya, jibu swali.
Nataka nijibu, naenda
Mwalimu samani, kijana, hii itakusaidia baadaye. Walimu wa sayansi, manake walimu wa sayansi gani? Kufundisha nini? Sema walimu wa tabibu wa afya.
Kuna sayansi ya
Sawa, sawa, sawa.
Sayansi.
Wameshanivuruga. Naanza upya, chekesha.
Yanga oye.
Jibu swali.
Toka hapo.
Mimi ushauri wangu ni kwamba serikali sasa ijikite kwenye kuwapatia vijana mishahara ili wasio wanawapatia watoto wa kike mimba.
Kwa serikali itenge hela kwa ajili ya
Tu.
Wewe hili shati. Tumetoa fomu baba yako akusoma fomu, akusoma hata maelekezo.
Yeye na baba yake hawajui kusoma.
Nyamaza, unamjibia kama nani? Unamjibia kama nani?
Kama
Kwani ulikuwa unapenda kuingilia vitu ambavyo vikuhusu? Jibu swali.
Lipi la shati au swali gani?
Jibu swali, tunafanyaje ili kuzuia mimba kwa wanafunzi wa kike?
Mwalimu angekaa tu kikwapa chake kinapungua.
Basi. Jibu hapa.
Wanafunzi oye!
Oye ya nini? Jibu swali.
Jibu.
Napenda kumshukuru mama kwa
Jibu swali, unashukuru nini? Hivi unajifanya mstaarabu ukiwa mweupe, si ndio?
sawa. Mimi nilikuwa nina wazo la kwangu mimi kwamba wanafunzi wa kike wasizaliwe.
Kaa chini. Kaa chini.
Ila usizaliwa.
Umeanza kukaa lini nyuma huko?
Juzi.
Nenda kule. Toka. Pita, pita, pita.
Anamfuata.
Na kwa nini unakanyaga dawati? Hii ni kesi nyingine.
Ni kosa kubwa.
Nikukuta pale mbele, pale chini, pale chini, pale.
Nilisema unajisahau.
Jibu swali, jibu swali. Jibu swali, tunafanyaje?
Tunafanya tu hivyo hivyo.
Kuzuia mimba kwa wanafunzi wa kike.
Ah, okay, how are you? Shalom, shalom.
Nilikwambia.
Mimi nasali TAG. Okay, wanafunzi kwanza wa kiume niseme tu jamani,
Wamesema wa kike sio wa kiume, sisi wa kike, wanawake.
Hivi mna akili?
okay, mimi ambacho nilikuwa nasema ni kwamba ni kweli ongezeko la wanafunzi wa kike wengi wanapata mimba ambacho kinasababisha wanafunzi hao waache shule.
Jibu.
Pia hawatimizi ndoto zao zenye maisha kwa sababu ya kupata mimba. Sasa mimi pointi yangu ni kwamba cha msingi ili wanafunzi wa kike wasipate mimba, yaani cha msingi kabisa nilikuwa naomba madaktari watoe kile kitu ambacho kinasababisha mimba kwa wanawake, yani wakikata wakitupa.
Eh. Tumezikataza mimba kwa kike, tumezikataza. Wewe ni muuaji sasa.